Kwanza kuwatakia msimu wenye furaha na manufaa, na nachukua nafasi hii kwanza kuwatakia watu wa Matungu constituency kwa ujumla mwaka mpya wenye heri na fanaka. Nawatakia watu wa Matungu heri njema. Tukianza mwaka tuwe tayari kupangilia, kuwa na mipangilio mizuri katika mwaka mpya huu. Huu mwaka wa 2023 ulikuwa mwaka wa ugumu sana. Mnavyojua, serikali ilikuwa na shida ya fedha, Wakenya walikuwa na ugumu wa maisha, gharama ya maisha yalikuwa juu sana huu mwaka wa 2023. Na tunapoenda katika mwaka wa 2024 tunatarajia kwamba mambo yatakuwa afadhali kidogo, tutapata nafuu kidogo, kwamba serikali ambayo ipo saizi tunatarajia serikali iweke mipangilio kamili ili kuweza kurudisha gharama ya maisha chini. Mwananchi ako na ugumu sana, na kuna mambo mengi sana ambayo yamerudisha mwananchi nyuma. Kwa mfano, ushuru, taxation. Ushuru uko juu sana kwa mwananchi wa Kenya. Kwa hivyo kile kidogo, yale mapato kidogo ambayo mwananchi anapata, tena serikali inaingia ndani na kuyachukua yote. Kwa hivyo mimi nasema tunapoenda katika mwaka mpya wa 2024, serikali lazima ifikirie jinsi ya kupunguza ushuru na jinsi ya kuimarisha maisha ili gharama ya maisha irudi chini. Na jambo la pili, Januari ndio hiyo imefika. Tunatarajia kupeleka wanafunzi shuleni. Kuna wanafunzi ambao wamemaliza class 8, kidato cha nane cha mwisho katika mfumo wa 844 ulimalizika hivi juzi, na hao wanafunzi lazima waingie form 1. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba serikali haijatoa pesa yoyote. So sisi kama wabunge tunashangaa tutapeleka aje watoto shuleni. Saa hizi vile tunaongea hivi, account ya CDF iko zero, zero allocation. Wakati tulipokuwa bungeni tukatoa malalamishi kwa serikali kwamba pesa lazima iingie kabla hatujaenda msimu wa Krismasi. Wakatueleza kwamba pesa itaingia kufika tarehe 15 Disemba, lakini kufika wakati huu hata shilingi moja haiko kwa account. So kwa hivyo tunashangaa watoto wa form 1 tutapeleka shuleni namna gani? Na ndio ninasema sasa imefika wakati serikali iamke katika usingizi. Lazima tupeleke watoto shuleni na ni lazima tutumie pesa, kwa sababu wazazi wengi haswa hii Matungu constituency, wazazi wengi hawana uwezo. Tusipoingilia kati kama CDF, serikali, wazazi hawataweza kupeleka hao watoto shuleni. Kwa hivyo watoto wengi watakosa nafasi ya kuingia form 1 kwa sababu serikali haijapeana pesa kwa wabunge ili wabunge waweze kusaidia wananchi. Now you can ask. Kweli, ni ukweli kwamba kuna mipangilio katika serikali. In fact, hata school fees tayari imeshaongezwa. Karo ya mashule ya karo ya university, colleges, secondary schools imeongezwa maradufu. Na ndio mimi nasema hiyo ni hali ambayo itakuja kuumiza wazazi. Tayari ile ambayo ilikuwa wazazi hawakuwa na uwezo wa kulipa, na je, ikiongezwa Wazazi watapata aje namna ya kulipa hiyo school fees? Na kuongezea kwa hiyo pia karo imeongezwa na serikali haijatoa pesa. Serikali haijatoa pesa ya masomo, hata capitation ile ya partial secondary education haijapatikana. Pesa ya capitation ya free primary education haijakuja. Sasa sijui matarajio ya serikali ni nini. Na kuna wakati nakumbuka niliongea na vyombo vya habari nikasema serikali ijitokeze kimasomaso, iambie wananchi kwamba wamefilisika, ili wananchi wajipange, kwa sababu ikiwa pesa ya kaunti haijaingia, pesa ya CDF haijaingia, capitation ya primary schools haijaingia, capitation ya secondary schools haijaingia, HELB ya universities and colleges haijaingia, inamaanisha kwamba serikali haina cash flow yoyote. Na ndio nasema sasa inabidi mpaka tuelezwe ukweli ili tuweze kujipanga kama sisi wazazi. Na tunatarajia kwamba serikali iwachilie hiyo pesa kufika Januari tarehe 5. Wawe wamewachilia pesa ya CDF, wameachilia pesa ya capitation ili hao wanafunzi waweze kuingia shule mwaka Januari ikianza mwaka 2024. Na vile ambapo nimesema hapo mwanzoni ni kwamba tulisusia vikao, ikakuwa kwamba tunafanya kama maandamano kule bunge ili serikali iweze kuachilia pesa ya CDF, na tukapata ahadi kutoka kwa waziri wa fedha, akasema kwamba ifikapo tarehe 15 mwezi wa Disemba pesa itakuwa imeingia kwa account. Lakini vile tunaongea hivi leo ni tarehe 30 Disemba, siku 15 baadaye pesa haijawekwa kwa account. Kwa hivyo vile tunasema hivi, wazazi wakuwe tayari wajue kwamba Januari watoto hawataenda shuleni kwa sababu serikali haijatoa pesa yoyote, na ni vigumu vile mbunge atasaidia wazazi kama serikali haijatoa CDF.
Funding ya
Sasa ningependa comrades wenyewe waongee juu ya hilo nafasi.